Nayo mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA imetaka usimamizi wa shule na vyuo kote nchini kuhakikisha kuwa magari na mabasi yanatii sheria wanaposafirisha wanafunzi, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo. Haya yanajiri baada ya idara hiyo kukusanya maoni ya wazazi, wananchi na madereva wote kote nchini kuhusiana na kanuni za barabarani.
Many roads have been declared impassable due to the ongoing flash floods that we're experiencing. We are also in a process whereby a lot of roads have been dilapidated, and also to make sure that your vehicles are serviceable as we move from point A to B. As well, our children are now returning back from home to school over the next 1 week. We will be present on the roads to be able to ensure safe passage of our children as they go home.
Nalo taifa la Rwanda limeimarisha mikakati ya usalama barabarani ili kukabiliana na ajali na kuondoa msongamano jijini Kigali. Waziri wa miundo msingi wa Rwanda Daktari Ernest Nsabimana anaeleza mikakati ambayo serikali ilitumia kumaliza magenge katika sekta ya uchukuzi nchini humo. Steve Shitera alikuwa Rwanda na kuandaa taarifa kuhusu yale ambayo yanaweza kuigwa kwenye sekta ya uchukuzi.
Mikakati ya makusudi iliwekwa na serikali ya Rwanda kulainisha sekta ambayo ilikuwa imezorota, ufisadi na maafa kutokana na ajali za barabarani ukisheheni.
Before, there was no order. And then, of course, the government of Rwanda took a decision to regulate this sector because public transport, it's a key sector which is really affecting the mobility and then the economy of the country.
Wizara ya uchukuzi nchini Rwanda ikawa na nia ya kudhibiti kasi ya magari barabarani kwa kutumia teknolojia, na sasa matunda ya kazi hiyo yanaonekana.
Accidents zimekuwa ndogo kwa sababu serikali imeweka miundombinu ya kureduce speed za magari ambazo zilikuwa zinasababisha ajali sana.
Katika ziara yetu nchini Rwanda hivi majuzi, tulifunga safari ya kuelekea mji wa Nasho, kilomita 120 kusini mwa mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Dereva wetu Mnyahindi Aristinde anatueleza kwamba safari yetu itachukua takriban saa 3. Hii ni kutokana na sheria ya kudhibiti mwendo kwa kilomita 60 kwa saa kwa magari yote kwenye barabara za taifa la Rwanda. Kwa kawaida, hii ni safari ya saa 1 nchini Kenya.
Ukizidisha tu trafiki wanajua kuwa hiyo gari imezidisha kwa sababu wana control kwa GPS. Unapata message kuwa wewe umeendesha gari kwa kasi na unapigwa fine, unapewa SMS ya fine.
Na barabarani kamera za trafiki zipo baada ya kila kilomita 10 kunasa yanayojiri barabarani. Usalama barabarani utategemea nidhamu na umakinifu wa dereva na watumizi wengine barabarani bila kutarajia afisa wa trafiki kutekeleza kanuni za barabarani.
Polisi wa nini sana barabarani? Kuna kazi nyingi polisi wanafanya barabarani, kuna kamera zina control hiyo barabara. Mwenyeji wa Rwanda hawezi kujaribu kumpa trafiki sema rushwa, sio kitu kidogo, ni rushwa. Rushwa ni zero tolerance in Rwanda. Kama unakosa unapigwa faini ya hiyo kosa ambayo unayo. Huwezi kumwambia au convince polisi nikupe kitu kidogo alafu uniachie na kosa, hapana.
Kwa Wakenya wanaoishi na kufanya kazi nchini humu, walikabiliwa na wakati mgumu sana kuzoea sheria za barabarani Rwanda.
Nishawahi patikana na kamera. Nilikuwa nimepitisha speed limit kidogo, na kwa sababu number plate iko registered na namba yako, unakutumia message na kuambia mahali fulani ume exceed speed limit, hii ndio ile fine yenye unafaa kulipa, na wanakupatia siku 3. Siku 3 zikiisha kama haujalipa, hiyo pesa inaongezeka kidogo as you know, fine nyingine ya kuchelewa kulipa.
Waziri wa uchukuzi na barabara nchini Rwanda anasema kwamba ufanisi unaoonekana Rwanda ni kutokana na mpango mahususi ambao umewahusisha washikadau wote katika sekta ya uchukuzi wa umma. Steve Shitera, runinga ya Citizen,